Mwenye ulipewa suali jana ukaambiwa, ukasema kwamba utalimalizia leo. Asema hebu lielezee tena. Aha. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Simahum, yani alama zao hao watu wa peponi ama watu wema. Simahum, alama zao zinajulikana min athari sujudi, kutokana na athari za kumwabudu Mwenyezi Mungu. Famathaluhum, mfano wao ni kama mfano wa Taurati na Injili, yani wale walioibeba Injili kidhati na wakaifanyia kazi vile vile alivyotaka Mwenyezi Mungu, basi watu hawa ni kama hao. Kamathali zar'i, kama mfano wa mmea. Hiyo aya ningekuwa naiona. Kama mfano wa mmea wakati unapoota unalelewa kwa malezi ya upole mpaka pale litakapokuwa lile shuke lake limekaza. Likishakaza lile shuke, basi yule mkulima anapata nini? Anapata furaha, kwa sababu tayari mmea ushakaza, matunda yashatoka, sasa nitapata mavuno. Kwa hiyo Uislamu inatufahamisha katika upande mwingine, Uislamu ulikuwa ni dhaifu kulingana na pale ulipoingia, lakini Uislamu ulipokuja kupata na nguvu, basi tayari ikawa ile neema. Kwa hiyo kila mtu ni afurahie juu ya ile ya neema ya Uislamu. Sawa sawa habibi. Ndio hiyo nilioelezea kwamba ule wakati wa kuota ule mmea unakuwa bado hauna nguvu, lakini utakapokuwa umeshamea ukashikana lile shuke lake ikawa liko tayari, basi yule mkulima anafurahi juu ya ile kazi yake. Bimaana Uislamu ulivyoanza ulikuwa hauna nguvu, sasa umekuwa na nguvu. Waislamu, chumeni kwenye neema juu ya Uislamu, fanyeni ibada ambapo mulikuwa mwanzo hamwezi kuswali jamaa, mwanzo mulikuwa hivi, mwanzo mulikuwa vile. Kwa hiyo inakuja katika ile ruhamaa bainahum, ni wenye kuhurumiana. Sasa msiogope, mulikuwa mkisaidiana kwa siri, sasa dhahiri saidianeni, kuweni kitu kimoja, mupendane, mushikane. Allah wa rasulahu. Naam. Kuna mwenye swali la mwisho? Hakuna swali? Basi naam, tutampa shekhe labda atie taaliki au atie dua.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه آلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما مع خلات أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، عالم السر وأخفى، مستجيب الدعوات. رب فهمنا العلوم برسول الله، واحلل عنا المشكلات. آمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. أحسنتم.